Shabakaya manda reka babusanda ya makori basika rika ya baba sanda ramakori bashika. Baba, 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 tunakuita, tunakuita Mungu uliye hai asubuhi ya leo. Tunakuita Baba yetu, tunakuita Baba yetu, tunakuita Baba yetu, tunakuita Baba yetu, tunakuita, tunakuita Yesu Kristo. Anza kumuita Bwana, anza kumuita Bwana asubuhi ya leo. Mwambie Baba, ninakuita, ninakuita, ninakuita Baba yangu. Nakuita Mungu msaada, nakuita Mungu msaidizi, nakuita Mungu wa msaada, nakuita Mungu wa kunibeba, nakuita Mungu wa kunisaidia, nakuita Mungu wa kunijibu, nakuita Baba, nakuita Baba, nakuita Baba. Muite, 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 muite kwa jina la Yesu Kristo. Yesu alipokuta pale Lazaro amekufa pale kaburini yapata siku 4, aliinua mikono yake juu akasema, Baba ninakushukuru. Akamuita Baba, akamuita Baba, akamuita Baba. Nasi asubuhi ya leo tunakuita. Akamuita Baba kwa ajili ya kumfufua Lazaro. Na wewe inua mikono yako, anza kumuita Baba. Mwambie Baba, ninakuita. Mahali ninakopita ninakuita. Ninakuita jemedari, nakuita kamanda, nakuita mfalme, nakuita asubuhi ya leo. Rika baba shataraba kote yandaramandoroko terekashika. Mwite Mungu kama msaada, mwite Baba kama msaada, mwite Baba kama msaada. Rakabaka ya baba, tunakuita Baba, msaada wetu wa kutusaidia, msaada wetu wa kutusaidia wakati wa mateso, wakati wa vita. Tunakuita kamanda, tunakuita jemedari, tunakuita mfalme wa falme, tunakuita Baba, yani Aba resekere ya Baba shababa korima sanda ya baba kori masinda rika yatu okoya manda rika ya tasatata rababa koriba shaka. Mwite Baba, mwite Baba, mwite Baba. Mwambie Baba, nakuita, nakuita msaidizi wangu, nakuita Baba, nakuita Baba. Wewe ndio wa kunisaidia, wewe ndio wa kunisaidia. Sina Mungu mwingine ni wewe, sina Mungu mwingine ni wewe. Wewe ndio kiongozi wangu, wewe ndio baba yangu, wewe ndio mtawala wangu. Nakuita Bwana Yesu, nakuita katikati ya taabu, nakuita katikati ya mateso, nakuita katikati ya shida, nakuita katikati ya ubaya, nakuita, nakuita Baba. Shabakataramando sakarabako shaka ya babako ya manda koribasika. Mwite Yesu, mwite Yesu, mwite Yesu, mwite Yesu, mwite Yesu, mwite Yesu, mwite Yesu akae kazini, mwite Yesu akae kwenye kazi ya mikono, mwite Yesu akae kwenye hatima, mwite Yesu akae kwenye neema yako, mwite Yesu akae kwenye position yako. Makoribasetereko ya manda abaka yabako ya bansa kanta rekayantara bakoria resakayando roshaka. Nakuita kwenye huduma yangu, nakuita kwenye kazi yangu, nakuita kwenye uchumi wangu, nakuita asubuhi ya leo, nakuita Baba, nakuita Baba msaidizi, nakuita Baba wa kunibeba, nakuita Baba wa kunishika mkono, nakuita Baba wa kunitunza, nakuita Baba resatarabakosha. Baba nakuita. Bartimayo aliposikia unapita, alianza kukuita, alianza kukuita, akapaza sauti akasema, Yesu mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Akasema, Yesu mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Akakuita Baba, nami nakuita kama Lazaro, nami nakuita kama Bartimayo. Rika ya norusa tatata makoiba kaya Baba. Mwite Bwana, mwite Bwana. Ni wapi pagumu unahitaji kumuita? Ni wapi ambako hapawezekani unahitaji kumuita? Ni wapi pamekuwa pagumu unahitaji kumuita? Mwambie Baba, through my situation, hapa kwenye hali inayopita, hiyo hali inayopita, na kuita wewe ndio kunisaidia, na kuita wewe Yesu ndio kunishika mkono. Baba nishike mkono, Yesu nishike mkono, Yesu nishike mkono, Yesu nishike mkono. Mandorosha kababa mandari ya basata raka ya baba, na kuita Bwana, na kuita unibebe, na kuita Yesu nibebe, na kuita Yesu nitunze, na kuita Yesu nishike mkono, na kuita Yesu obo shaka baba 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 baba. Peke yangu siwezi, peke yangu siwezi, peke yangu siwezi, peke yangu siwezi, peke yangu siwezi. Makoya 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 mandoro satatata ya baba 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 baba.
Oh, ninajua uwezi muite Bwana, ninajua uwezi muite Yesu, ninajua uwezi muite jemedali, ninajua uwezi muite kamanda, ninajua uwezi muite Bwana. Makoya, makoya, makoya. Baba siwezi, Baba siwezi na kuita Amakaya baba rabako ya basata. Baba siwezi na kuita, siwezi peke yangu, siwezi peke yangu, siwezi peke yangu. Baba siwezi, Baba siwezi, Baba siwezi na kuita Yesu, siwezi. Asubuhi ya leo nakiri siwezi Bwana, na kuita msaada wangu, na kuita Baba nibebe, na kuita Baba nishike mkono, na kuita Baba ninyanyue, nitoe hapa nilipo, hapa nilipokwama. Marika wako shaka, sijajua umekwama wapi, sijajua umekwama wapi, na ndani yako nasikia kabisa sauti ya kwamba nimekwama na muita Yesu. Ndani yako nasikia sauti kabisa kwamba umekwama, umekwama mahali, umekwama mahali, unahitaji kumuita Yesu. Inawezekana we tatizo hilo limekuwa kubwa. Ndio nataka nikwambie hivi, hilo tatizo bado sio kubwa. Hebu share pamoja na mimi kwa njia ya WhatsApp kwenye namba hiyo kwenye screen ya 0679645759. Oh, niambie pale ambapo nasikia umekwama, pale ambapo nasikia uwezi, pale ambapo nasikia ni pamekuwa pagumu, pale ambapo nasikia pamekushinda. Anza kumuita Bwana, anza kumuita Bwana. Ramako ribasika ya baba korimasika. Biblia inasema Ana alikuwa akiomba akiendelea kwenda Shilo wakati ana uzazi, wakati mambo yake yamekuwa magumu, aliendelea kumuita Bwana, lakini hakwenda Shilo tu hivi hivi. Biblia inasema akawa anapanda na sadaka mwaka kwa mwaka, anasimama na sadaka, anaenda na sadaka mwaka kwa mwaka, anasema Baba, iko siku moja utanisikia. Mungu siku moja akamsikia Ana akiwa pale katika Shilo, akiwa amebeba ile dhabihu. Wakati wa jioni Mungu akamtokea akamwambia, sikiliza, ninakupa mtoto. Nataka nikwambie hivi, sadaka yako ya asubuhi, sadaka yako asubuhi Mungu ameikumbuka, Mungu ameikumbuka, Mungu ameikumbuka. Hiyo sadaka ya asubuhi itamfanya Mungu akukumbuke. Hii sadaka ya asubuhi itamfanya Mungu akumbuke. Haijalishi umechoka kwa namna gani, Ana alichoka, lakini sadaka ile aliyoenda nayo Shilo ndio ilibadilisha maisha yake. Na mimi nina habari njema asubuhi ya leo, nikitaka mtu mmoja achukue sadaka ya kwenda Shilo, umwambie Baba, naomba unikumbuke kwa sadaka hii, Mungu atakukumbuka kama alivyomkumbuka Ana. Weka sadaka yako kupitia namba ya Vodacom, hata kama uko nje ya nchi, hata kama uko ndani ya nchi, chukua hiyo sadaka iweke kwenye namba hii ya Vodacom ya 0756 934 903. Hata ukiwa wapi, sadaka yako itafika na Mungu atakukumbuka. Na ukimaliza kutuma sadaka, niambie mtu wa Mungu, ninaomba Mungu anikumbuke. Tuma kwa WhatsApp, mwambie mtu wa Mungu, naomba Mungu anikumbuke. Hapa ninakopita sio mahali padogo, hapo unapopita ni mahali pakubwa. Rebo sakaramanda saka. Mwite Bwana, mwite Bwana kupitia sadaka hiyo. Kuna kitu Mungu anakwenda kufanya, lakini nasikia sauti Mungu ananiambia, oh, Mungu hawezi kukumbuka peke yako. Lazima uchukue ujumbe huu, peleka kwa ndugu yako, msaidie. Kuna jamaa yako mmoja, ukichukua klipu hii ukampatia naye akaomba maombi haya, atakuja kukushukuru. Atasema, ndugu yangu nakushukuru kwa sababu najua ile klipu ulionitumia ilinisaidia. Na ndivyo Mungu anafanya. Kumbuka umefanya kazi ya Mungu, kumbuka umetumika, kumbuka umewapelekea watu ujumbe. Oh, copy link, share, peleka kwa jumbe, peleka kwa status, pelekea rafiki yako, pelekea jamaa yako, utashangaa umemfungua. Mandoro shakarabasika. Oh, neema ya Mungu ni kubwa sana na utukufu wa Mungu ni wa ajabu. Oh, Yesu Kristo anadhihirisha utukufu wake, anadhihirisha utukufu wake, anadhihirisha utukufu wake. Huu ni ufagio tena, ufagio wa asubuhi. Kwenye Zaburi ile 63 Biblia inasema kitu kizito sana, kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11. Anasema, E Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema. Nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu wakuonea shauku, katika nchi kame na uchovu isiyo na maji. Ndivyo nilivyo kutazama katika patakatifu, nizione nguvu zako na utukufu wako, maana fadhili zako ni njema kuliko uhai. Midomo yangu inakusifu, ndivyo nitakavyokubariki maadamu ni hai. Kwa jina lako nitainua mikono yangu, nafsi yangu itakinai kama kushiba mafuta na vinono. Kinywa changu kitakusifu kwa midomo ya furaha. Ninapokukumbuka kitandani mwangu na kutafakari wewe makesha yote ya usiku. Anasema, maana wewe umekuwa msaada wangu, na uvulini mwa mbawa zako nitakushangilia. Na anasema kitu kizito sana hapa, anasema nafsi yangu inakuandama sana, mkono wako wa kuume umenitegemeza. Na anasema bali waitafutao nafsi yangu ili kuiharibu wataingia pande za nchi zilizo chini. Naona watatolewa wafe kwa nguvu za upanga, watakuwa riziki za mbwa mwitu. Naona sasa, unaona kuna watu wanakutafuta nafsi yao, wanatafuta nafsi yako. Asubuhi ya leo nataka uchukue upanga ili waharibiwe wanaotafuta nafsi yako, wanaotafuta kukumaliza. Haleluya! Leo tumia upanga, tumia upanga, kwa sababu Biblia inasema hapa, anasema watatolewa wafe kwa nguvu za upanga. Tumia upanga ufagie wote wanaotafuta nafsi yako ili kukuangamiza. Tumia upanga washambulie kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu wanatafuta nafsi yako, nataka uinue mkono wako wa kulia, maana huo mkono ndio upanga wenyewe, huu ndio ufagio wenyewe wa kufagia kila nguvu za giza. Kuna watu wanatafuta nafsi yako, wanatafuta wakumalize, wanatafuta wakuangamize, waangamize watoto wako, waangamize kazi zako, waangamize hatima yako. Leo kwa jina la Yesu Kristo, naomba uinue mkono wako, fuatishe maombi haya ndani yako. Kama una sadaka, chukua sadaka yako ndani yako, chukua sadaka yako, iwe ni sadaka ya upanga. Yoyote anayekutafuta, yoyote anayekushambulia, yoyote anayekumaliza, apigwe kwa upanga kwa jina la Yesu Kristo. Naomba ulifuatishe maneno haya. Sema, e Bwana Yesu, simama mbele zako asubuhi ya leo na ufagio wa asubuhi. Mkononi mwangu ninabeba sadaka, mkononi mwangu ninao ufagio. Huu ni upanga mkali wa kushambulia madhabahu zote, wa kushambulia nguvu zote. Yote anayenitafuta, yote anayenishambulia, kwa jina la Yesu Kristo ninawasha moto, ninawasha moto kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru upanga wa Roho Mtakatifu ukawakate vipande vipande wanaofuatilia maisha yangu, wanaotafuta nafsi yangu, wanaotafuta nafsi za watoto, wanaotafuta nafsi. Shaka baba shaka, peleka upanga, peleka upanga, peleka upanga, panga ukakatekate, kata kata wanaotafuta nafsi yako, kata kata wanaoua ndoto zako, kata kata wanaoua biashara zako, kata kata wanaoua ndoa zako, taka taka wanaokuwa ndoa yako, kata kata wanaoua kazi zako, kata kata shaba shaka. Ninatangaza, ninakata kata, ninakata kata, upanga uende, upanga uende, upanga uende, ukakate kate, ukakate kate wanaotafuta nafsi, nafsi za watoto, nafsi za familia, nafsi yako, kwa ajali, kwa malaana, kwa mikosi, kwa jina la Yesu Kristo napeleka upanga wa moto, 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 rabakayatasa ratasatata, peleka upanga wa moto, peleka upanga wa moto, peleka upanga wa moto, raboshatata, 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 rakabakaya yabakasata, rapakasa, ratarabasha, ratasata, rabakaya, rasatatata, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, upanga uende, upanga uende, ukashambulie wachawi wote, waganga wote, washirikina, fyeka, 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 fagia wote, fagia wote, fagia wote, fagia nguvu za giza, fagia uchawi, fagia uganga, fagia ushirikina. Haya, toa nje kwa jina Yesu. Rakabakashata, rabakashata, rabakasha, rasatatata, rakabakasha, rasata.
Yatasa rakashaka, upanga uende ukawarambe washirikina, ukalambe waganga, ukalambe mizimu ya ukoo, ukalambe nguvu ya giza, ukalambe uchawi wote. Fyeka kwa jina Yesu, fyeka kwa damu Yesu, fyeka kwa damu Yesu, fyeka, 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 fyeka. Hawatakushikilia tena, hawatashikilia maisha yako, hawatashikilia ndoto zako, hawatashikilia maisha yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hawatakushikilia tena kwa jina la Yesu Kristo. Nataka ukamatie hiyo sadaka saa hii, wakati unaendelea kuomba maombi haya, tuma hiyo sadaka kwenye namba Vodacom ya 0756 934 903, na utaona huu upanga unafyeka kila nguvu. Tamka maneno, sema: Baba, hawatanitesa tena na wala sitateseka tena, nimefunguliwa katika jina la Yesu. Sema amina, amina, amina. Nikualike sana katika madhabahu ya Mlango wa Ukombozi hapa Gairo, Morogoro nchini Tanzania, ambako mamia kwa maelfu ya watu kutoka ndani na nje ya Tanzania wanakuja kwa ajili ya kukutana na Yesu Kristo mtenda miujiza. Mungu akubariki sana, kutakia asubuhi njema. Shalom, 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 shalom.